Niko single, naitwa JB aka Fatso aka Gym Instructor.
Ah, ehe, nini nyingine?
We wacha tu.
What else?
Hebu nikuulize.
Eh,
Ile place wasanii wote wewe uliponga tu na mathao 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 inaitwaje?
A Thousand Islands.
G Studios. Na wao ndo wanatuhost.
Ah, yes, make sure umewafuata pale kwenye G Studios, G Studios Kenya kwenye Facebook na G_Studios KE kwenye Twitter na Instagram, right?
Yes. Kenya, Facebook. Yes.
Aya, karibuni, let's do this, eh?
Mimi kuna kitu inanisumbua, wachana na A kwanza.
Mm.
Mtu anaitwa Bill Gates.
Mm.
Bill Gates after 27 years ana divorce na Melinda Gates.
Yes. Yes.
27 years.
Yes.
Eh?
Yes.
Ati, alafu anasema Melinda anasema it's because he doesn't have time for me. Time. Atatoa time wapi? Na ni billionaire. In fact anasema hivyo after Bill Gates sasa amesema ameretire akae nyumbani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa anacheza tu na madawa na bibi. Hiyo ndio time. Hiyo time bibi anaamua ati wa divorce after 27 years.
Sindio, first of all, congratulations, madam manze, umestrain 27 years with such an old man. Aki manze, congrats mama, umedu, yani tunakufeel, we ni msee ule tu. I don't know what to tell you, but hey, you are the one, you are the bestest. 27 years. Alafu unajua, madam tunajuanga tu ku keep calm, tunangojea watoto wazeeke. Unanitukana sema, nitukane lakini nagawa hiyo mali na half. Utadu
Hapana, Melinda hujafanya vizuri.
what?
Unajua nani, Bill Gates ni mtu wa Windows. Windows. Sasa amefunga Windows zake za Bill Gates. No more Windows. Sijui tutaoperate aje kwa makompyuta.
Yani pia relationship imekuwa jokes yani JB, surely.
Eh? No, that's very serious. After 27 years.
What? Uh-huh.
Na unajua net worth yake ni anachezea like 900 billion.
But unacheki udem place ametokelezea manzi anaweza afford maben 10 wangapi?
Kai, tuseme
Yet she was living with one single man. Sasa ata afford maben 10 wangapi?
so tuseme wacha tufanye hiyo hesabu.
Eh.
So tuseme kama ni 900 billion, aende na 450 billion.
Mhm. Ehe.
Na kila Ben 10 anampatia tu 10 million, 10 million, 10 million, 10 million, 10 million. We, huyo ako na kaunti yake tu ya maben 10.
Ah, udem ameomoka.
Alafu ameacha Bill Gates hapo hapo peke yake, sababu unajua akijaribu anaweza kufa akiwa kwenye service.
Eh. Mhm. Sasa I think pia
He can die in active service akijaribu mavitu zingine.
but pia labda service yake bado ilikuwa down.
Eh.
Naona ni kama vile alianza kusema ana explain hajakuwa na time yangu. She said alianza kitambo sana. But it has been progressive, he has no time for me. Unajua time ya dem labda hampatii time, unanielewa, hampatii time.
Lakini
Unajua ni time wapi? Hampatii time.
time.
Yes.
Oh, yeah, alipenda mwingine, akampenda mwingine.
Unanielewa? Eh.
So unataka kusema Bill aliotile Melinda.
Yes, kabisa.
Unasikia ni yeye amesema?
Hampatii time, yani ameshafika pale hivyo.
Yeah? No sooner than Bill has come that the gates have already been closed.
No sooner than he.
The gates of Bill have already been closed. No sooner than he begins.
Yes. So labda alikuwa anaonyesha hiyo time.
Ai, lakini those billions hata utajali.
Yes, but pia wewe unawezaje kana mwanaume, yani the first thing 2-year old wake ashafundishwa kucode. Yani you cannot even cheat in peace as a woman. Sa hauna time yangu, unaenda kutafuta mtu ako na time yangu, lakini mtoi wako ashafungua phone, ashaweka pia passcode nini nini, like ananiweka kwenye mtandao. By 2 years old the children had learned how to code.
Yes, lakini shida ni mimi niko hapo stuck kwa Belinda kwa sababu you know when they met Bill Gates ilikuwa kwa conference.
Mm.
Bill Gates akamkatia. Unajua hata Bill Gates I need ati oh hi nini nini nini.
Mm.
Hi, I'm Bill Gates. You know he's a billionaire then. They, oh my God, oh my God. Naomba unichipo. Akamchipo. Akampatia job Microsoft.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Then she decided wacha niache job, I focus on the family.
Mm-hmm.
Ndio alimpatia 3 children. Then 27 years later unasema oh ati hey, hey, ha, hey, tuachane.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ati we cannot be in the next phase of our lives together. Nyinyi ni wakongwe. Your next phase is in heaven. Unless mnasema
We don't see our relationship working anymore. We have nothing more to work on. Like,
na ni wakongwe kabisa.
rest, people.
Yes.
Yes, we rest, ndio.
Now can you even remarry?
Yes, why not?
Sasa by the time Melinda na remarry, ako mimi Melinda, I take you Masanduku. I have to be my Bill Gates. Ai.
Actually, nanikumbusha how women actually get married to money. Mimi nikapata mtu aniambia, "What is your account number, Jackie?"
Niende kwa account number yangu nipate na mita moja. I will marry you the next day. But now the thing is, ukioa mtu after a few years, the first year ameanza kubo, ushazoea hii pesa iko ni kitu uko nayo. So after 27 years, money is no longer an issue to us, as in for her sasa I need time, I need kukaresiwa, I need lovey-doveys. But what she saw first was money. Now money does no longer interest her.
Alafu ikambo.
Yes.
Kambo. Mimi the only reason I can divorce someone ni kama unisponsor. You know, that's the next phase of my life.
Hey.
Nimesponsor wanawake, sasa imefika mahali mimi nisponsoriwe. If you out there, we ni mwanamke, uko na pesa, sijali unakaaje, unaishi wapi, who cares? I'm there for you. Ukisota, I divorce you.
Bibi yake umemsikia? Wewe ndio unakuanga sponsor?
Yeah.
Amesikia. Mimi naweza acha mwanaume mtu ananyamba mbele ya watoi alafu anacheka. How do you explain that to the kids? Yaani ananyamba alafu
But it's fun. But it is fun.
What? What is funny?
Yeah. Because unatoa hewa na sauti from both ends. I mean, that's someone who can multitask.
How now?
And they say men cannot multitask. Eh?
How now?
Mimi mtu naweza kuacha ni mtu ananimulikanga kwa social media. Monday, Tuesday mimi hapo status, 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 status. Because ile siku kutakuwa na kaisha nyumbani, unaanza kuandika motivational quotes. Oh, you are not the priority in my life.
I cannot be an option.
I'm married to Jesus. Hey, speaking of Jesus, Kabi wa Jesus, hiyo tutaongea kesho. Sips porridge, sips porridge.
Imagine hata sitaki kuongea tu hiyo story manze.
Walalala.
Watu siku hizi wamezoea kuconfess, eh? Alianzia na Samido akaconfess.
I know. Samido.
Sasa ni Kabi.
Mayani mafataro makwa.
Oh, pia yeye alikuwa ameconfess. Na Wakikuyu anaconfess sana. What is wrong?
Watu wa Central, there's a central problem.
Mko poa? Mko poa watu wangu, mna confess sana watu wa Central? Mko sawa?
There's a central problem.
Eh.
Kwa nini hakuna mtu mwingine? Yote ni central.
Cheki. Hata wewe confess.
Mimi bado yangu nitatoa.
Confess.
Eh?
Confess.
Nani is my friend?
Who?
Edgar is my friend. And please Edgar Obare, you're my friend, sikunywangi chai.
So what will you do?
Mimi ni mtu wa uji na maji. Eh? Speaking of which, mbona mmetuwekea hapa kishamsham na nderemo alafu hapa mnatuwekea uji? Eh? Who should I complain? G Studios, what is happening? Ama this was your idea?
Wamesema tu poison hii nini uji pole pole ndio tuwezane.
We? Kama vile Suluhu aliweza Uhuru.
Huyo mama ako na mistari ni aje?
Ati upande hii tuko na wa kufanya biashara, na upande ya kutekeleza biashara.
Uhuru. Tuko na Suluhu. Si yako. But anyway, Aki, I'm proud of her.
Alafu
Yani, the first, as in the first female president na feel manze, wanawake tumewezana. We are the champions. The next president of Kenya ni mdem, in fact, na run.
Bora tu ukiwa pale pia unasema vitu kama mimi kama rais nimepanua mipaka. We will vote for you. We will vote for you. Ukisema kama Suluhu vile umepanua mipaka, we will vote for you. Uliona vile, have you ever seen Uhuru that excited?
What?
Yeah? Suluhu akisema kwa hizi mikakati tunatia kidole. Uhuru akisema huyo ndo mtu napenda.
Hata kumeshapanuliwa nini Tanzania?
Yeah?
Eh.
Kwanza ni kupanua, alafu unatia kidole.
Oh.
Unapanua mikakati, alafu unatia kidole kwenye mikakati.
Okay. Wazi.
Bas, na biashara inaendelea.
Naona ulikuwa unasoma Kiswahili poa.
Kabisa. Unaona vile ilikimbiza Uhuru hiyo Kiswahili. Sema na sisi tumeamua zile akasahau shehena. Zile containers ziko huko zifunguliwe. Yeah, unaona kila kitu sasa inafunguliwa. But now I understand why alisema Uhuru upande na Suluhu upande hii. Unajua haingesema that statement, haingesemwa with any other president. Una imagine ndio maana tuko na Uhuru pande hii na pombe pande hii.
Why? Uh-huh.
Haizi kuwa lazima sikuwe pande moja. Unaona?
The Bluetooth device is ready to pair.
So unasikia mpaka is ready to play.
It's ready to pale.
Yeah? Haungesema Suluhu na Sonko. Tuko na Suluhu pande hii na Sonko na Suluhu ya Sonko ni kuwekwa ndani ndani ndani. That's why Suluhu tu na Uhuru ndio ingewa.
Speaking of which, Wakenya wamepiga makelele.
Yes.
Tufungulie, tufungulie. Kumefunguliwa. Mmeenda wapi?
By the way, mimi niko G Studios.
Wewe umeenda wapi? Na mimi nimeenda wapi?
Uko tu hapa na sisi.
Yani Kenyans mnapendanga tu sema fungua fungua fungua.
Yeah.
Anyway, tunajua mlikuwa tunataka kwenda kwa bar, lakini unfortunately lazima mtu ajioni akienda nyumbani, lazima kukuwe na light. So bar zinafungua saa 1.
Si hivyo. Baa zinafunguliwa, kufungwa ni saa 1. Kufunguliwa ni 8 asubuhi.
Oh.
Ukiingia kwa baa 8 asubuhi, unapata DJ hapo. Sasa mtu anaingia ni kama unaenda kazi, sawa?
But mi niko thankful manze, yani mtu ahafu kukaa na mwanaume mmoja kwa nyumba.
Yeah.
Ice, oh my God. Yani unaenda tu kwa choo hivi unasikia mtu Akipumua nyuma yako. Ukienda kwa kichwa unapika mayai ndio mnapumua the same air for a whole day non-stop, na bado kesho mnaanza tena.
Na vile mi nimefurahia kukaa nyumbani. Unajua bibi yangu amenifundisha kumbe I had hidden talents. Unajua kulifungwa tu hivi. Bibi yangu akaambia our house manager.
Okay.
Siku tunaitanga house manager.
Hey.
Niliona hiyo kwa Twitter. Akaambia ni sawa, fanya hivi, we utaenda nyumbani, kukufunguliwa nitakuita. Akienda akamwambia wewe lakini apron fanya hivi, apron uachie masanduku. Sasa mimi siku hizi naosha vyombo, acha tu.
Unaosha mpaka vyombo.
Yes.
Hey, wanawake, what is it?
Ay, maze.
What is it? I enyewe, you people. I don't know what is wrong with you people.
Facebook wanasemaje pale? Tuko Facebook G Studios KE.
Let us ni vile kwanza si believe ati ulikuwa unaosha vyombo nyumbani.
Sana. Mimi am professional washer.
Ladies, men are meant, as in unafai tu umpapase, umpende, no matter the situation pali yuko. You guys, eh? It does not matter what is going on. Or I shouting out to my Facebook people, tuko na hey, huyu anaitwa Kasuku enjoying this, ati mtu ananyamba. Aya, tuko na Simers Njoroge. Ndio mimi huyo nimefika finally. Wacha nipanguze vumbi ya desert kwanza ni pack hii ngamia yangu. Pack ngamia bura. Usichoke.
Ako bahali yake, ana ngamia yake.
Esther Nyambura anasema lovely. I think amekulike, umeshapata dem.
Esther.
Muna okay, mambo sitaongea sana.
Mwambie slide kwa DM.
Kuna mtu hapa anaitwa Steve Wamolo, lovely. Then there's again Simons Njoroge. Ati, oh, anaita watu. Asante sana, sana Simons Njoroge. Karibishi, kila mtu amekaribishwa. Acha tuangalie kwenye Instagram.
Wanasemaje kwenye Instagram?
Yes. Ehe.
Mimi nime multitask.
Una multitask?
Kutoka tufungiwe.
Unaosha vyombo?
Naosha vyombo, naosha mwenye vyombo, naosha nguo zake.
Ehe.
Nimejua vitu mingi. Akijisaidia kukwame, mimi ndio plumber.
What is going on?
Mimi ndio electrician.
I can't find it.
Akipiga makelele sana nazima mastima huko. Tusionane. Ndio kila
Na try kuambia ladies, eh? Alafu unaambia tu mwanaume, jamani, kazi yako si ya nyumba, toka, enda upumue hapo nje, take a walk, enda upande mti, do something, panda pikipiki, as in enda tu salimia hata jirani, jamani, unafanya nini kwa nyumba?
wewe unasema hivyo kama kukua kwa nyumba na your wife ndio shida. Unajua mko na time, so anakumbuka dhambi zako zote, anazikumbuka. Anazikumbuka. So hata ukitry kumdistract, muongee story kama ya Chelsea nini nini, ako like, oh, mnataka muongee story za ball, tuongee story za ball.
Umeka.
Sijasahau last year ulipatia Stacy ball. Sijasahau by the way. Na afadhali Kabi amekubali, wewe bado una deny.
No, Kabi kwanza alideny.
Yeah.
Unajua mwanaume ni kusema it wasn't me.
Mwanaume ni denial.
Unajua umeshapatikana kwa bafu, hauna chochote, unasema my people.
We were taught in the beginning.
Yes, it wasn't me.
Adam alikutwa akisema, oh, nini?
It wasn't me.
Ni vile tu ilikuwa hapa. Unafika kwa nini iliitwa hata hakuwa amemeza.
It wasn't me.
Ndio ikakuwa hapo, ndio ikaitwa Adam's apple. Otherwise una deny.
It wasn't me.
Hey, ati unakubali aje?
Hata kama umepatikana position gani, hata kama ulikuwa unalamba sukari kama mtoto imejaa kwa mdomo. It wasn't me.
We ngoja, sukari hii ama sukari? Unajua mambo yako. Kutoka tuingie G Studios.
Whichever you prefer. Okay.
Karaoke umesema utaturudisha lini?
Karaoke ni very soon, and make sure to follow pale hivyo kwenye Facebook, kwenye G Studios Kenya Facebook. We are also live there. Na kwenye Instagram tuko G_Studios KE. Also on Twitter is the same name. Ehe.
Yes.
Mr. Masanduku, umesema Kabi amefanya nini?
Yeah. Wachana watu wa Central. Hey, mpaka nimedenounce.
Ngoja. Kuna kitu nataka tuongee sana. Basi hizi cause huwezi kataa kuniambia. Ni kitu very sentimental, it's very close to my heart, eh? How come mtu akichitiwa on kama sasa udem wa Kaberizo anaitangwa nani?
Kabirias wa Jesus.
Ye, wewe ndio unakuanga wa mwisho kujua. Yani your best friend anajua you're being cheated on, even your mother, your father, yani wewe tu ndio unabaki kwenye mataa. You have no idea what is happening.
Ukiwa dem ama ukiwa chali?
Wote wawili. Hata ukiwa chali, kama ni dem yako she's cheating on you, even your best friend, yani wewe ni boys wako, hata akipata dem yako juu ya chali hawezi kuja kushow.
No wonder.
Yes, hawezi kuambia, lazima wanakanyagianga story vibaya sana.
Ina make sense. Unajua juzi nimekutana na Kasuku wakiwa na General Theodore. Wananiuliza, bro uko sawa? Naambia niko sawa. Wife ako sawa kabisa, uko sure?
Ehe.
Mlikuwa naye lini last? Niko, kwa nini? Nashinda kwa nini wako more concerned? Hapo, mpaka nikauliza Njomo.
Yes. Wewe ndio unakwanga wa mwisho. In fact, you guys, hebu tell us, nataka kujua how come ukiwa kwa relationship you're being cheated on vibaya sana.
Kabisa.
Yani mnaendanga kwa club, yani kama huyu ni bae wako, ako na bae wake hapo kando, wanajifanya wana kwa toilet, wanafanya vitu zao, alafu wanakuja wanajifanya. Yani everybody anajua apart from you. What happens?
By the way, I think inakuanga vile sisi tuna trustingi, kama maboys tuna trustingi maboys wetu, tunaonanga huyu ako salama, huyu ako rad, huyu uko sure na yeye.
Aje.
Unasema huyu hata nikimwacha na bibi yangu hakuna kinaweza fanyika, huyu ni mtu wangu.
Hey.
In fact naambianga endeni Naivasha, mimi nipige live na wafuata huko baadaye.
Nairobi umepotea sana.
Kumbe bedroom ni moja.
Hii ni Nairobi jamani. Let me tell you, kama mi nimekuwa kwa relationship manze, niko hapo nimeserereka, tumependana, as in mi ilikuwa do or die. Kidogo kidogo naona hu msee ananona, hapana vile wanaangaliana, you see there is eye contact, vile wanaangaliana iko poa. Then nikaambia beshte yako, ananiambia, ah, kwa hivyo unajua saizi ndio umecheki. I'm like, you knew the whole of this time and you did not tell me?
But si relationship as a nani familia peke yake, all relationships.
What?
Hata pale juu kuna watu wawili walikutana. Wewe rafiki yangu, najua siwezi kuacha hata na dawa, vacation zote tuenda pamoja, najua we ni mtu wangu mazee, sina si he kidogo kidogo nasikia haya sasa. Na huyu akipigia mwenzake ako mteja, ameshatolewa kwa WhatsApp group, amemutiwa. Au ametoka hapo ameingia Telegram, wanaongelea Telegram. Kwa WhatsApp last seen. Last seen 2 years ago, so it happens everywhere.
Kwa WhatsApp group moja? Basi tuwekwe kwa WhatsApp group moja, tukue first wife, second wife, alafu unaona third wife left, ama unaulizana, yo, mniga zako kwako leo ama kuna mwingine mwambia kindly add the next one onto the group tujue kama tuna stay ama to stay.
Tujue tu. Wakenya.
We need WhatsApp groups for our relationships, you guys.
Wakenya.
We want.
Wakenya.
If we are six of us, let us know who they are. You know, there's nothing that confuses a man. Let me tell you, umepatana na manzi yako akiwa na manzi yako na ni mabeshti. What would you do?
Ai, mina, I play insane. Who am I? What is this?
What?
What is happening?
These women already know what you're doing.
I don't know. Yeah.
Because nowadays women are very smart. Yani, mimi nikapata dem ya chali yangu, I will not get mad. Nita nimbefriend kwa mabeshti. As in, we're going to be best friends. Wewe ule atakuwa anaumia in this relationship ni wewe. Because tukienda out naenda sisi huwa tunakuacha peke yako.
Lakini mkuja nyiwa wawili hivi. Me, I play insane.
How?
Hivi kwa hiyo temporary insanity.
You won't drive you crazy.
Si sasa nitajichizisha kabla situation inichizisha. That's called taking initiative.
Oh, madevu amechizi siku hizi.
Hiyo ni kutake initiative.
But then nangoja reply zenyu. I really want to know from you guys, eh?
Na wewe kama uko hapo usinimulike.
Yes. Nataka kujua how come.
Hii si personal. Unajua unaweza pata kastesi hapo kwa kwanza aje hivi. Na we. Hii ni general, hii ni general talk.
Kwanza JB tulikuwa na wewe juzi.
Hii ni general talk.
Eh.
General talk. We.
Nataka kujua sana mbona mamanzi wanafanyanga hivyo, my peoples, ama machali. Hold on. Comments here. Grace Joseph anasema, "I like this. Good work." Thank you, Gracie. Aya, Jerry Moturi arauga, "What's up, good people? You look awesome." Thank you, Jerry.
Asante, asante.
Wait, great work, guys, from Mo hi, Kiarie. Kiarie. Helen Moses says cutie. Jean Gathairo says amazing. And then, hey, Signor Kasuku. Manze itabidi leo nimekulike. Ama I mean,
Si ulisema umerudi kwa soko. Si hivyo ndio umesema?
kwani sijakuwa kwa soko?
Oh, haya.
Haya, kwani sijakuwa kwa soko?
Hii time yote ala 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 ala.
Nimekuwa kwa soko. Excuse you. Haya.
Sasa si labda umejirevamp.
Okay.
Umejirevamp.
My name is Jackie.
Yeah.
Niko kwa soko. Kama unanitaka ni DM tafadhali, tuendelee na tafadhali ukuwe na pesa. Hii maisha hakuna kupelekana pahali. Utakuja tukule sijui laughs na love. Mi nakula nini eh we.
Tumefunguliwa juzi.
Tumefunguliwa nini?
Tumefunguliwa juzi.
So what?
Mimi nakwambia ule watu si, naweza wachana nao divorce. Ni kudate wewe ni msanii alafu uende huko kusema vile tuchangiwe. Hey, ama utajinyonga.
Ah, huwezi dhulumu wasanii hivyo.
Hapana, kwani wasanii pekee ndo wako na shida?
Tunaumia.
Mimi sijaona mama mboga ametoka hapo amesema, oh, mnunue hizi mboga zangu ama nipatie sungura ama nizikule zote.
Mi najua kwa nini.
Kwani ni wasanii wako?
Mi najua, unajua wasanii nyinyi ndio mnatuwatch, so lazima tulilie wale wanatuwatch. Mama mboga analilianga ule ananunua mboga zake.
Na pale watu wa K Street wananunua, wanalilia watu wanunua.
Oh, by the way, watu wa K-State wanafaa kustrike.
So sisi ni wasanii, lazima tulilie watu wanatua.
Eh?
Thank you. Kwa hivyo kwa hayo machache naweza anza kulia.
Hapana. Hivyo ndio utaachwa na senor.
Ngoja, si pia mimi nataka kufandiwa.
Hivyo ndio utaachwa na senor.
Unajua naweza pata mita 2 hapa hivi niomoke nikilia tu kidogo.
Hebu talk to your peoples.
Ngoja.
Hmm? Sema mashida.
Nimekuja hapa G Studios akiwa nawezanga, lakini manze leo ameniserve tu na uji.
Bila mkate. So watume wapi?
Naomba Wakenya. Ngoja.
Sasa usipate msanii kama huyo your future husband Senor Kasuku. Hmm? Unajua Ujaluo ni gharama. Nasema, hey, tunaomba watu wetu. Kabla kufungwa nilikuwa na Range Rover, sasa hii tu niko na C200. Na sindo. Sijui nijinyonge kwa kujitupa kwa ile chopa yangu ama niende kwa cruise ship nijidraunise. Eh?
Udrown ukidrowningi.
Hey, wasanii tumelia sana.
Tumekazana. But honestly wasanii tunaumiaga. Watu watakanga, yani pia mimi nimeipanda matatu, mtu akaniuliza, pia unapandanga matatu? Nikaziuliza, ni du? Sina gari, si lazima nipande matatu. Ni ile situation, by the way, nyinyi mnatuwekanga kwa hiyo situation, mind you. You've put us in such a level that we feel that we are useless or we feel like we are doing nothing when we have no money. Yani nikifika pale hivyo tumepanga line ya kupanda basi pale hivyo archives.
Unaona mtu ako na kihati hivi na maglasses anatembea hivi.
Yes. Natembeanga hivi manze, cause I swear, Ama kupata pale unabuy chipo mwitu.
Anakuruma akiingia kwa basi hivi Kigali Creeper. Uko
Pia si ni we are humans manze, tuachiange tu.
Mimi natembeanga tu hivi kwanza.
Ama
Kwanza hata sikulangi mutura na haraka.
wewe unanga aibu.
Ah, anasema nikatie ya 5. Niongezee ya 10. Nirudishe kwa 5. Tena kwa 10. 2 hours.
Umenikumbusha mimi nilicheki mzee ameamka asubuhi. Anaona ametuma 20 bob kwa Gikaru, 20 bob Gikaru, 20 bob Gikaru. Ametuma almost 2,000, 20 bob. Kwani kwa 20 bob za nini? Kumbe mzee alisimama bezi ya mtu anashinda kitu ya 20 bob. Kata ingine ambao? Ingine ambao?
Usiwahi enda kwa mutura useme ya so.
Kwa nini?
Usiwahi. Utagongwa. Alafu haina utamu. Haina utamu. Ni kama chipo mwitu.
Lazima
Chipo mwitu inatolewa kwa sufuria ukikula hivi. Bila hiyo sound ya chipo si tamu.
I make sense.
Haiwezi.
How now?
Si ati zile unangoja ati ive unaweka sauce nini.
So unakula mbio mbio kama mutura kwa giza.
Bas. Bas. Tena tafadhali msikule mutura ukiwa na mwangaza.
Kwa nini? Giza ni ingredient.
It's a taboo. Yes. Hiyo ni part of it. Na siku hizi kwanza kuna kachumbari.
Kachumbari ya nini?
Lakini siku hizi mutura wameimprove. It's a full industry. Unajua nilienda kwa mtu wangu wa mutura, anauza spare parts zote. Hapa ni mutura, hapa ni kaigagio, hapa ni meno, hapa ni ulimi, masikio.
Oh, ako na intestines.
Mara at least tumezoea. Hapa ni kahasho, nini? Yaani mutura siku hizi ni buffet. Ukienda pale ni buffet.
It goes on.
Na akona mpaka yake ya plata.
Oh.
Unaambia niwekee meno mbili na masikio moja hivyo na kahasho nusu.
Kasuku anasema hapa bro code hatufichi. Hatufichi ni huruma. Ati amfichi nini? Kasuku anasema oh, hawafichi relationship ni huruma mnatuonea. Tafadhali msituonee huruma. Msituonee huruma. We beg, we beg, we beg now.
But I thank God for apps like Telegram. Hata inanga status. Hebu tuone hapo kwa G Studios Kenya wanasema nini.
G Studios Kenya, make sure that you follow the page G Studios Kenya kwenye Facebook, G_Studios KE kwenye Twitter na IG manze.
On Facebook. Yeah.
Make sure umewafollow vibaya sana ndio upatange moshene. Usiachwe nyuma tafadhali.
Kabisa.
Aya, kwenye G Studios hapa naona JB.
Wanasema
Naona Mori amesema JB leo umeamua kuvaa glasses hazina lenses. Yaani glasses zako hazina lenses.
Ziko nazo. Unajua mimi sijui kwa nini watu wananioneanga nowadays.
Lens iko?
Nashangaanga.
Ati ni swag.
Ni vile ni clear so that I can see clearly.
No. Naona hapa hivi Grace anasema JB nilipoteza namba yako nitumie.
Allah, Allah. 07 kwa DM kwa Sips Porridge. Sips Porridge leo kumewaka moto fire. Yeah, big anaitwaje? Bado tuko live, bado tuko live. Salimia Kasuku senor hapo.
We, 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 we.
Nimemeza mate, ni sawa tu. Aya, ngoja tuone comment zingine hapa hivi. Naona Theodora anasema wache upuzi. Atika wache umama, unaosha vyombo sana.
Eh?
Nilikuwa najua unakuanga na umama.
Yeah.
Nilikuwa najua. From the way you say walking like this.
Mimi siku hizi.
Nilijua tu uko na umama.
Ah, ati mimi sema natembea kama watu wa Hapana, sitembeangi hivyo.
Nilijua tu uko na umama. Ni?
Ni kuzoea.
Kuzoea nini?
Ni kuosha nyumba, kuosha mwenye nyumba.
Ni exercise.
Eh?
Ah, huyo wife yako ni mtofa shivo, alikwambia yeye anafanyanga nini ukiosha vyombo?
Ni kuzoea. Mimi bado ni security. Yeye amelala tu. Ana watch my live za G Studios.
Wacha. The whole time.
Mimi siku hizi mpaka ni daktari. Akikohoa, mimi ni general practitioner. Akiwa na ka pimple mahali, mimi ni gynecologist.
Ah!
Yaani kazi zote mimi ndo nafanya.
Na mixologist umtengeneze ma cocktails manzi ya Black Hat.
Mimi ndio DJ, namtengenezanga kwanza mixologist. Akianza, hey, where are you? Hey, namtengenezea kilonga ile stick. Tiaba anazima.
Na watoto the whole time wako wapi this time?
Sasa si mimi bado ndo nacheza na watoto. Mimi bado na mwalimu.
We ndio mwalimu, we ndio gyna, we ndio mwalimu, we ndio chef, we ndio mixologist, we ndio daktari.
Bas. Mimi ndo chi. Yeah. Mimi ndio electrician. Yeah. Mimi ndio electrician.
Which makes nasikia ni kama naumwa na side hapa hivi kwa kichwa.
Mimi ni masseuse.
Hapa naumwa na hapa kichwa.
Masseuse. Yeah.
Si wewe umesema ni daktari?
Yeah.
Naumwa na hapa.
Unajua kuumwa hapa, hiyo inakuanga ya ujinga, hiyo sijafikia hapo kwa psychiatrist. Mimi tu ni general. Kuna general practitioner. Isi inakumia hapa, ni pain inakuja hivi, si ndio? Ni ujinga. Ya hii side ya left ni ujinga, ya right ni udaku. Sasa ukipunguza hizo mbili, sips porridge. Bado tuko hapa live G Studios. Unasikia tu temperature ya studio imepanda kidogo. G Studios KE pale Facebook. Yes. Ehe, wanasemaje?
Unaongelesha nani? Si mimi niko na ujinga.
Leo umeamua tuvalie kofia mbili.
Ongelesha audience wako tafadhali. Ebu.
Ya hapa na ya hapa. Nani kama wewe?
Umeniamulia ni nini? What is wrong with you? Si wachana tu na mimi tafadhali.
We.
Thank you. Wachana na kofia zangu mbili.
Noma.
Hata si mbili, ni tatu, mind you.
Ni tatu.
Kuna hii, kuna hii na kuna ile imeshikilia nywele ndani tafadhali.
Kuna ile ya Mosul ina hapa. Ala.
Ziko tatu.
Na hii light ya studio sikika joto. Nasikika joto mahali.
Si umesema niko na ujinga, ni ujinga yangu imefanya nivae hizo vitu zote tafadhali. Alright, acha tuangalie comments zingine.
Na umesema umekuwa single miaka ngapi?
Ati nini?
Umekuwa single miaka ngapi?
Single. Since I was born, I've been single.
For real? What are you doing wrong?
Yes, I've been very single. I'm not doing anything wrong.
Because I see clearly your future is bright. Future is very bright. Mbele iko sawa. Yani,
Lazima
we don't know about your past unless tumalize show utembee tuone. What we see is so why single?
Niko single. Kikai by the aki umenipata off guard.
Na wababa wako hapa, wako na pesa, mimi at least sina kakitu.
Hata sina reason.
So hata siwezi jaribu.
Si hao wababa wako na pesa ndio hawajani approach, niko na reason by the. Okay, mnaona mtu anani usijapata mtu ananiuliza account number yangu ni gani. 'Cause sitaki M-Pesa, sitaki pesa zinazoshare M-Pesa. Nataka pesa zinatoshea kwenye bank account. Ukishatuma hivi, nipatie directions za nyumba yako manze, na hama na nguo zangu, kwani ni nini? Nakuja.
So mtu asitume fare. Wewe unakaa umekula fare mingi sana in Nairobi. International fares. Si juzi uliniambia ulitumia fare ya Dubai na tuko hapa.
Fair. Unajua?
What? Si tuko hapa G Studios.
Hakuna kitu inakuanga na uchungu.
KE. Mbona huko Dubai? Ulifaa kwenda Dubai last week. What? Yani, oh, yeah.
Nilikuwa nasikia uchungu sana juzi mpaka nika-upload kwenye status yangu. Sijai kula fare ya mtu. Nilikuwa naomba mtu tu anitumie fare nikule nisikie vile wale mademu wengine wanasikianga wakikula fare. Yes. Si pia unitumie?
Nikutumie? Ina depend unatoka wapi.
Nitumie fare. Kutoka hapa mpaka hapo. Tao kama 10.
Ala.
Fair. Hapo kwenye Facebook we have Esther Nyambura saying lovely. Aha. Let me see. Simers Njoroge anasema I love the look on Sandra's face. Tokeni live hapo kidogo msort hiyo story ya huyo ameitisha namba halafu mrudi, na pia mnipatie namba ya huyo ameitisha namba ya JB.
Hey, Nairobi tunashare wengi.
Njoroge. By the way, na ku DM jina ya dem. Alafu make sure umecheza kama wewe.
So cheki, tuna share, wewe unatuma fare lakini unamdirect kwangu alafu nitamdrop kwako. Sio? Hiyo love triangle ina make sense. Si nishatangaza sina kakitu.
Una nini?
Hauna kakitu?
Yani
Hauna kakitu?
nina kikitu, si hivyo ni kakitu, yani pesa, lakini nani yeah.
Eh. Oh. Hey. Nilikuwa nimeshangaa una surviving aje.
Me, no. Mimi, I am huge. I am big. Whatever you see is small. Whatever you can't see is big. Me, I have a big brain. Big brain.
Ah.
Hai, wewe. Na si hapa juu peke yake. Hata ukiteremka. Oh, I have a big heart.
Tell us about it.
Zile fare nimetuma na sijali.
Eh. Mi hujanitumia.
Na simalizia hapo ukiteremka. Hey, I have a big kidney. Yeah?
Uko na bilioni.
Na kunywaga yote na silewi. Wacha tuachie hapo juu tuko live. Eh? Eh?
Ah, I don't see Grace, I like this good work, Sandra.
Eh.
Jomo amesema ambia JB anachoma. Umesikia?
Ala.
Si mimi nimesema, ni Njomo amesema JB
Mazina tuko kwa ile boys club yetu ya nani?
unachoma. Boys club for who? Siku hizi hiyo boys club ni ya madem, tunakujanga.
Yeah. Ala. Incognito.
Jimmy Kawaboi, Sandra, big up. Kehiki understanding. Mi ni kehiki understanding kabisa.
Focus.
Mi ni yule msee.
Eh.
Yaani mi ukinioa tu ni pesa tu utakuwa unanipatia. The rest from takuosha, nitakuoshea watoto, nitaosha mpaka bibi yako huyo mwingine. We don't care.
Eh, umendi kushare. Wewe unakaa mtu ako mezani, wewe uko kitchen unaambia kutumie fare ya kucross.
My only problem with sharing is not knowing who I am sharing with. Lazima nimuone sura nijue kama ni mpretty kuniliko ama ni mwugly kuniliko, ndio nijue kama nitasikia kiwaru ama nitasikia vizuri.
So nikupatie list. Sasa tuseme for example umesikia kiwaru eh.
Lazima kuwe mpretty.
Aha.
Sitaki, okay, nataka kama mimi you're cheating on me, unajua naweza kwambia mimi nacheatiwa na labda mimi ndio side chick.
Oh, by the way.
Yani kama kuna dem mwingine asikuwe msupu kama mimi. Uende kama unashukisha, nashukisha, nashukisha.
Hapana.
Ndio nikiwaita gathering.
Hapana. Wewe ndio women rep.
Mi ndio kusema.
But what you don't understand, men, we mess up. We don't mess down. Yeah, like.
Aye. Let me tell you, when you start messing up, and then I start messing up, and then it is a messy situation.
Eh. Eh.
Who's nani ataumia?
Eh, ni sawa tu, tupatane huko juu.
Nani ataumia? Uko juu.
Tupatane mashinani.
You know the problem is, mwanaume lazima ukuwe na pesa in Nairobi.
Yeah.
Umesema hauna kitu. Sasa mwanaume hana pesa, sasa we najua, yani dem yako anakuanga amekaa tu poa cause anajua hata akikatia mtu kwa bar haezi muingisha box cause haezi nunua pombe.
Eh. Ala.
There's nothing. Unamkatia nini? Na words?
Na jokes.
Aje? Hebu mimi nikatie na jokes.
Na jokes.
Eh.
Okay. What do you call an ant that runs away to get married?
Eh. Auntie kimbia.
An antelope. Ningekuchipo na hiyo. Nikuchipo na ingine.
Just because nimecheka sija.
Nikuchipo na ingine.
Tuende kazi basi.
What do you call a deer with only one eye?
I don't know.
No idea. Sasa uko home siku ngapi? Bas.
Niko nini wapi?
Home.
Siingia box.
Bado?
Nitumie fare.
Na naitwa Masanduku.
Eh.
Ala.
Mr. Box. By the way, hiyo jina yako ulitoanga wapi?
Hiyo ni story for another day.
People have been asking me jina ulitoa wapi? Where did the name come from, JB?
Mzae.
Masanduku.
Yes, my dad was the legendary Masanduku Arap Smith.
Masanduku. And then?
Super comedian. Nikaona hata mimi nichukue hiyo.
Uibe jina.
Yeah.
Alafu after kuiba.
Alikuwa anaingisha watu box. Nakutananga na masista zangu na mabrother huko nje. Hey, hey, wengine wako Dubai, wengine wako sijui Wangige, Washington. Hey. Wacha tu.
Na unapenda kutaja Wangige sana, please achana na kwetu. Eh? Wachana nayo. Pablo unaitwa huku. Pablo, uko wapi? Pablo Kimani unaitwa njoo. Mary Ann Nyambura, nice Wanjari, karibuni. Let me see what else people are saying.
Your whole crew iko ndani ndani ndani.
Ha, kuna mtu hapa amechoma hapa hivi anasema ati Njomo anasema hiyo mzinga iko na kitu kweli. Eh. Wewe unaona nini? Ona. Shake it, shake it.
Eh?
Shake it till you make it. Shake it till you make it.
Jobo, this is for you.
Njoo upige shoti.
Wacha tuende commercial break uone.
Kuna mtu anasema wewe JB ni ukweli. Hii fare ya Dubai nilituma na
Ndio hiyo, ndio hiyo.
hajawahi fika.
Ndio hiyo.
Kulifungwa, kulikuwa na lockdown.
Wapi?
Kulifungwa.
Ulisikia wa ala?
Singekuwa. Singekuwa. As in, tuma tena, tuma tena.
Ala international.
As in, tuma tena nitakuja kumefunguliwa.
Kwani ngoja, huyu wa Dubs sababu alisema ni Dubs, ni Dubai ama ni Duberi?
Unaona? Ya Dubai ndio ilikuwa imefungwa.
Nachoma.
Dubai
Shh, nachoma.
ilikuwa very open.
You're burning, you're burning. Let me see. Patrick Wanjohi, tune nikiwa Tetu Geshira Gyoshowe. Maretwa goko ndakwira. Karibu sana Patrick Wanjohi.
Hiyo ni Kikuyu umeongea kama Kizungu. Dekwera, Dekwera, Wajahi.
Kikuyu yangu inakuanga imeenda US.
Reure, Shapashi. Okay.
Iliendanga US alafu nikarudishiwa.
We're sorry. US.
Alafu nikarudishiwa. Aki ni vile imeandikwa hata wewe soma tuned nikiwa Tetu Geshira Gyoshuru.
Yo, Yoshoro.
Geshira Gyoshuru. Nima Gyoshuru.
Kama hii yetu. All right.
Guy, hau niho ndoreire.
Eh?
Nice. I love the show from Sam. Karibu sana. Sam, this is what we call Unmasked by JB and Jackie.
JB Master. Yes.
Karibuni will be happening live a lot of times.
Yeah. Takuwa naambia.
We're going to give you specific days, yes.
Yes.
We'll be telling you in advance. Kwa hivyo, make sure you follow JB on his IG. That is JB Masanduku kwenye IG, JB Masanduku Junior kwenye Facebook, and mine is Jack Kariuki on all tabs. That is Jack Kariuki Facebook, Jack Kariuki kwenye IG, Jack Kariuki kwenye Twitter, everywhere. And of course, JB and Jackie kwenye TikTok, TikTok, TikTok.
Tak. Ah, kabisa. Yes. G Studios, of course.
Also make sure you follow G Studios. That is G Studios Kenya kwenye Facebook, G Studios underscore, no, G underscore Studios KE kwenye Twitter na Instagram. Always amazing, manze. You guys are the most amazing human beings. Manze, mmekam, tumejibamba, tumekuwa live.
Basi.
Hiki kimeleta ujinga tena.
Ah, usiseme hivyo.
Na mimi ndio ameniambia niko na ujinga, lakini
Yeah. Ni sinakwambia hapa hiki.
pole. Pole, umenisamehea?
Ni sawa.
Nitawacha ujinga.
Nitakutuma kwa Samido. Dawa yako ni Samido.
Hey, Samido baby, unatakaje?
Aya, aya, aya.
Samido. I can say it in very many. Samido.
Ah, ah.
Samido. Samido. Yes, okay, sorry. Sorry. Nimekunywa uji, sorry.
Unajua anapenda tu wakili. Si anapenda wakili. Si mtu mwenye hana akili. Kuna difference. Which reminds me, which Kenyan music group gives the best advice ever?
Tafanya ninyongwe.
Best advice ever. Cancel!
Ah! Ngoja. Ah ah. Ah ah. Ah ah.
As in they cancel us.
Ah ah.
Cancel!
Oh.
Yeah. Shame, shame, Nandelemo. Hivyo, sinakwambia watu wangi. Eh? Oh, sawa.
Nimesema wachana Wangige. Wachana.
Bas.
Nisianze kutaja Nyahururu. You know these Kileleshwa babies, eh?
DJ Demakufu, tucheze kitu yetu.
Born Kile.
Yeah, man, but we don't apologize, man. We're sorry. Watu wangu wa umoja msiandike hapo kwa nani? Slide kwa DM.
Born Kile babies, leave us alone tafadhali.
Eh?
We are okay without you. Aya. Naona mtu hapa ameandika, ngoja. I have a Mary saying, no, no, no. Ngoja. Oh, this is Mary Mine. Anasema, JB tupatane place you patana.
Sai.
Ngoja.
Pale hivyo. Pa me sai.
It's such a shame. Sijui nadilingiaje na hii situation na vile inakuanga. Mary, nimekupatia, as in, si wangu, okay, niko single, si wangu, si wangu, si wangu. Mchukue Mary, nimekupatia, mchukue huyo Mary, and make sure you follow me on my IG, that is Jack Kariuki, kwenye Facebook pale hivyo niko na Facebook page inaitwa Sandra Gethesha Ithagariene, na unaweza follow JB kwa Instagram yake anaitwa JB Masanduku Junior, na kwenye TikTok inaitwa JB na Jackie, naenda kuichange tu saizi itaitwa Jackie Alone Women Power. Nawapenda.